Jina la Bwana libarikiwe. Imempendeza Mungu tena tukutane tuweze kujifunza neno lake, lakini pia tupate muda wa kuomba. Na naamini leo kuna kitu kizuri sana Mungu atakifanya kwa ajili yetu. Kwa kama Pastor John alivyosema, hakikisha unamaanisha na unakuwa sensitive, uliye ndani, uliyekuwa umepata nafasi kule nje, na hata wewe ambao unatutazama online. Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kila mahala kwa wakati wote, basi ninaamini atakugusa popote ambapo sauti yangu inasikika. Amen. Tukiwa tunaendelea na series yetu ya mateso ya familia, na kama ambavyo nilikuwa nimeahidi wiki iliyopita, leo tutaanza kuingia sio kwenye level ya familia, kwenye level ya individual, mtu mmoja mmoja. Na tutajifunza sana hasa wale watu ambao Mungu ameweka majibu ndani yao kwa ajili ya familia zao. Mara zote watu wa namna hii ndio huwa wanapata shida sana. Kwa lugha ya kiroho huwa tunawaita makuhani wa familia. Huwa wanapata shida sana sana sana, na vitu vyao huwa haviendi au vinaharibika kabisa. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye familia, muombaji wa familia ndio uchumi wake ni mbovu kuliko wanaoombewa. Sasa leo Mungu ataenda kutunasua huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia haya maarifa yatakusaidia kuomba ukiwa wewe mwenyewe. Amen. Na leo nitazungumza zaidi kwa habari ya Gideon.
Regarding Gideon.
Ndio itakuwa case study yetu
He'll be our case study for today,
na ndio tutakayosimama nayo kwa ajili ya siku ya leo.
and it's what we'll stand with for today.
Fungua kitabu cha Waamuzi.
Open to the book of Judges.
Tutaanza kusoma, nisomee mlango wa 6
We'll read chapter 6,
na tutasoma mlango mmoja mmoja. Nitazidi kukupeleka ila tutaanza kuanzia mstari wa 11
starting from verse 11,
na tutaenda mpaka wa 16.
and we'll go to verse 16.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 16. Mstari wa 11, neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutakaa kwenye hii mistari,
Today we'll study these verses,
lakini hautaelewa hiyo mistari
but you won't understand them
kama hautaelewa mstari wa 11.
if you don't understand verse 11.
Mstari wa 11
Verse 11
umebeba msingi mzima wa hii story ambayo najua watu wengi sana tunaifahamu.
is carrying the foundation of this whole story that we all know.
Kwa hiyo nitaomba unisomee tena huo mstari wa 11 peke yake.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian.
Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema,
The Bible says,
na ukiona Biblia inasisitiza au inataja majina, kuna kitu ambacho mwandishi anataka ukielewe.
and when the Bible insists or mentions names, there's something the author wants you to understand.
Ukisoma mstari wa 11, Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra.
When you read verse 11, the Bible says,
Kwangu mimi,
to me,
Biblia inapotaja
when the Bible mentions,
kila kitu kina maana kwangu.
everything has meaning to me.
Anasema malaika wa Bwana akaenda akakaa chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra.
It says, the angel of the Lord came and sat under the terebinth at Ophrah.
Kuna swali zuri sana unatakiwa kujiuliza.
There's a great question you must ask yourself.
Kwa nini huyu mwandishi
Why did this author
asiseme malaika wa Bwana akaenda kukaa chini ya mti?
not say the angel of the Lord came and sat under a tree?
Kwa nini hajataka kugeneralize hiyo miti?
Why did he not want to generalize the type of tree?
Ameenda moja kwa moja
He went directly
na kuzungumzia aina ya mti.
and spoke of the type of tree.
Na kwa nini huyo malaika aende kuchagua aina hiyo ya mti ndio aende kukaa kwenye huo mti?
And why did this angel go and choose this type of tree in order to sit under it?
Ukijiuliza hayo maswali,
When you ask yourself these questions,
unajua kabisa kuna kitu ambacho kimefichika,
you know very well there's something that's hidden,
na Roho Mtakatifu ataenda kutufunulia.
and the Holy Spirit will reveal it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kabla sijaenda mbali sana,
Before going further,
nataka nikuelezee kwa habari ya mti wa mwaloni.
I want to tell you about the terebinth tree.
Na niliwapa picha watu wa media,
And I give media the image.
kama mnaweza kudisplay mti wa mwaloni. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Huo ambao unaonekana kwa wale online wanauona.
What you can see there,
Huo ndio mti unaitwa mti wa mwaloni.
that is the terebinth tree.
Ni mti ambao
It's a tree that
ulikuwa unaongoza kwa kuwa na kivuli kikubwa.
was leading and having a great shade.
Chini unakuwa mwembamba, lakini juu unatanuka.
It's very thin at the bottom, but it spreads out further up.
Na ukitanuka unasababisha kivuli
And when it spreads, it causes shade in that area.
kwenye lile eneo. Lakini pili, mti wa mwaloni ndio mti ambao ulikuwa ni mgumu
And secondly, a terebinth tree was the hardest
kuliko miti mingine yote kwa kipindi kile.
tree, was harder than any other tree in that time.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia
So they used it
ile miti kwa ajili ya kujengea.
in order to build.
Wanajengea madhabahu, lakini pia walikuwa wanatengenezea mapipa
They will build altars, but they will also make containers in order to store wine.
kwa ajili ya kuhifadhia divai. Chochote ambacho kilikuwa kinatengenezwa na mwaloni walikuwa wanaamini kinadumu sana.
Anything that was made by a terebinth, they believed would last long.
Labda kwa kipindi hichi tungesema mninga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa na kimvuli kizuri, lakini pili ulikuwa mgumu sana, kwa hiyo walikuwa wanautumia kutengenezea vitu.
So it had great shade, but it was also very sturdy. So they used it to make other things.
Lakini kitu cha tatu cha msingi sana,
But the third point,
miti ya mialoni walikuwa wanaamini kwamba huo mti ni wa kiroho,
terebinth trees, they used to believe that this is a spiritual tree.
na popote ambapo huo mti upo
And anywhere where that tree is,
kuna spiritual activity ambazo zinaendelea.
there is spiritual activity going on.
Kutakuwa kuna jambo la kiroho linaendelea kwenye ule mti,
There'd be something spiritual going on there.
na nitakuthibitishia kwenye maandiko hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
And I'll prove it in the word.
Kwa hiyo watu walikuwa ni mti wenye thamani sana kwa kipindi kile.
So it had a huge value in that time.
Kuna wakati nilikuwa nimeenda Mererani,
There's a time I went to Mererani.
nilikuwa nimeenda kuweka wakfu mgodi wa mwanangu mmoja.
I went to anoint my son's place.
So wakati tunapita
So as we were passing,
akaniambia, unaona hiyo miti baba? Nikamwambia ndio.
he said, you see those trees?
Akaniambia wanasema hii miti sehemu inapoota huwa wanaamini chini kuna madini.
He said, they say, wherever these trees grow, they believe beneath it, there are treasures.
Kwa hiyo kama hakuna wataalamu wa kupima, watu wanapoenda kuchimba huwa wanaangalia hii miti sehemu ilipo.
If there's no one to measure it, when people go and dig, they go to look for where these trees are.
Wakikuta hiyo miti chini, wanajua kuna madini.
When they find these trees, underneath they know there's mines.
Na kipindi hicho pia cha zamani walikuwa wakiiona mialoni, wanajua kwenye hili eneo kuna spiritual activity.
And back in the day, when they see terebinth trees, they know in this area there is spiritual activity.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Biblia inasema yule malaika alipokuja akaenda kukaa
The Bible says, when the angel appeared, he came to sit
chini ya mti wa mwaloni.
beneath the terebinth tree.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu kikubwa sana hapa,
So I want to show you something here.
na hii ni kuthibitisha kwamba kwenye mialoni ni kweli kuna kuwaga kuna spiritual activity.
This is to prove that in a terebinth, there is really spiritual activity.
Kuna vitu huwa vinaendelea.
There are things that are happening.
Ninaomba unisomee kitabu cha Mwanzo
Open the book of Genesis,
mlango wa 13 mstari wa 18.
chapter 13, verse 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 18. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inazungumza Abraham kwanza alienda kutafuta sehemu yenye miti.
The Bible speaks, Abraham, he first went to search for a place with trees.
Na Biblia inasema alipoona miti ya mialoni,
And the Bible says when he saw a terebinth,
hapo hapo akajenga madhabahu.
that is where he built an altar.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mstari wa mlango wa kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza, nitausoma, wewe andika tu, nitausoma mwenyewe.
Praise the Lord.
Anasema baada ya kujenga tu, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abraham alipoona ile miti
Praise the Lord. So when Abraham saw those trees,
akaamua kutengeneza madhabahu, kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba kwenye ile miti ni kama malango ya kiroho.
he decided to build an altar because it was well known that in these trees, it's like a spiritual portal.
Kwa hiyo madhabahu yoyote ikiwekwa ya Mungu itakuwa active, na hata wakiweka madhabahu ya giza pia itakuwa active.
So any altar of God will be active. And even if they put an evil altar, it will also be active.
Unaanza kuelewa kwa habari ya mialoni, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe pia kwa habari ya giza kwenye hiyo hiyo mialoni.
Praise the Lord. So let me show you the other side regarding terebinths.
Kitabu cha Isaya
The book of Isaiah,
mlango Wa 57.
Chapter 57,
Nisomee mstari wa 5 na wa 6.
verse 5 and verse 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 57
Sasa sijui ni mialoni hiyo.
mstari wa 5 na wa 6. Neno la Bwana linasema, ninyi mnaowasha taa zenu kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, ninyi mnaoua watoto mabondeni, chini ya mianya ya majabali. Mstari wa 6, sehemu yako ikatika makokoto ya bonde, hayo ndiyo kura yako. Umeamwagia hayo sadaka ya kinywaji, umeyatolea sadaka ya unga. Je, niwe radhi na mambo hayo?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anazungumza kupitia Isaya.
God is speaking through Isaiah, and he's rebuking the witches
Anawakemea wachawi ambao wanafanya matambiko yao kwenye mialoni,
who are doing their rituals at the oak trees.
na anawaambia mpaka mnaua watoto.
And he tells them, you even killed your children.
Swali la kujiuliza, kwa nini nao wachawi walienda kufanya mitambiko kwenye mialoni?
The question to ask yourself, why even witches went to practice their rituals under the tree?
Abraham alienda kujenga madhabahu kwenye mialoni.
Abraham went to build an altar at the oak tree.
Ni kwa sababu walikuwa wanaamini popote ilipo mialoni ni malango ya kiroho.
It's because they believed anywhere there is an oak tree, it is a spiritual portal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unanielewa vizuri eh? Nataka turudi kwenye ule mstari bado. Tuko kwenye ule mstari ule ule wa 11. Kwa sababu kama hatutaweza kuelewa huo mstari wa 11,
Because if we can't understand verse 11,
ni ngumu sana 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 kupata maana sahihi ya Mungu alichokuwa anazungumza.
it's very hard to get the proper meaning of what God was speaking.
Sasa nisome tena huo mstari wa 11. Waamuzi 6 mstari wa 11.
Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili
Bwana Yesu asifiwe.
kuificha machoni pa Wamidian.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona tumeelewa maana ya mwaloni, lakini kwenye huo mstari anatueleza
So you'll see, we understood the meaning of the oak tree. But in this verse, he explains
huo mwaloni ulikuwa sehemu gani,
exactly where the oak tree was.
na anataja eneo, anasema ulikuwa sehemu panaitwa Ofra.
And he mentions the place. He says it was somewhere called Ophrah.
Sasa nilipokuwa nikisoma nikaanza kuifuatilia Ofra
So as I was reading, I started to follow up on Ophrah.
na nikagundua Ofra
And I realized Ophrah
maana yake ni jina la Kiyahudi, lakini asili maana yake kwa Kiingereza ni dia.
means, it is a Jewish name, but what it means
Sio dia mpendwa, mnyama
is deer. Is deer, the animal.
ambayo kwa Kiswahili anaitwa paa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ikabidi nianze kufuatilia historia, kwa nini waliamua kupaita pale kwa jina hilo.
Why did they choose to call this place that?
Kwa nini waliamua kupaita Ofra au kwa nini waliamua kupaita paa?
Why did they call it deer?
Na historia inasema kwenye lile eneo kulikuwa kuna miungu ambayo ilikuwa inatawala ile eneo.
And history says in that place, they were gods that ruled the area.
Na hiyo miungu walikuwa wanaamini ni miungu ya paa, ambao ni paa jike, ambayo ilikuwa inawasaidia kwenye kilimo.
And those gods were the gods of the deer, that is a female deer, that helped them in farming.
Ili kuitukuza miungu ya pale, wakalipa lile eneo jina la miungu ya pale,
In order to worship those gods, they gave the place the name of the gods of that area.
wakaita Ofra.
They called it Ophrah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaanza kuona pale Ofra kuna miungu ambayo ilikuwa inatawala.
Praise the Lord. So you'll start to see at Ophrah, there are gods who ruled.
Na kanuni yoyote ya miungu lazima kuwe kuna madhabahu.
And the principle of gods, there must be an altar.
Lakini Ofra tunaona kuna mwaloni.
But we see the terebinth here.
Manake kama Ofra kuna miungu inatawala, hiyo miungu ina senta yao.
So if there are gods at Ophrah, they have their center.
Na kwenye hiyo senta lazima iwe kwenye mti wa nini?
And it must be at the oak tree.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema malaika akaja akaenda kuketi chini ya mwaloni.
Praise the Lord. So the Bible says, the angel of the Lord came and went to sit
Unaanza kuelewa sasa.
under the terebinth tree.
Manake kwenye ule mji wa Ofra, malaika alipokuja, malaika hakwenda sehemu nyingine yoyote.
So in the city of Ophrah, when the angel appeared, he didn't go to any other place.
Malaika alienda kwenye senta ya madhabahu iliyopo kwenye mji wa Ofra.
He went to the center of the altar in Ophrah.
Alafu Biblia inasema yule malaika hakusimama.
And the Bible says, the angel didn't stand.
Yule malaika alipofika kwenye ule mwaloni akakaa.
When the angel arrived at the tree, he sat.
Manake akakaa kwenye mizizi ya mwaloni.
That means he sat on the roots of the tree.
Sasa kuna kitu nataka nikushangaze mara moja.
So there's something I want you to see here.
Ukisoma mstari huo wa 11, watu wengi wanafikiri Gideoni alimuona yule malaika alipokuja na akakaa.
When you read verse 11, many people think that Gideon saw when the angel came and sat.
Gideoni hakumuona.
Gideon didn't see him.
Nisomee mstari wa 12.
Read verse 12.
Sura ya 6 mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mstari wa 12, Biblia inasema malaika wa Bwana akafanyaje?
Verse 12. The angel of the Lord appeared to him.
Manake mstari wa 11 ni event iliyofanyika katika ulimwengu wa roho.
That means in verse 11 is an event that happened in the realm of the spirit.
Na aliyekuwepo pale kwenye ule mwaloni hakuweza kuona.
And the person who was there wasn't able to see.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna wakati ambapo Mungu anadili na mambo yetu.
There is a time that God deals with our issues
Anapoamua kugusa madhabahu za kwetu,
when he decides to touch our ancestral altars.
wakati mwingine hauoni kinachoendelea.
Sometimes you can't see what's happening.
Gideon, mstari wa 11, hana taarifa.
Gideon, in verse 11, he has no information,
Lakini yule malaika amekuja kwenye ule mji, ametafuta madhabahu inayosimamia kwenye ule mji, ameenda amekaa kwenye shina
but the angel came to the city. He found the altar for that city, and he went to sit at the root
la hiyo madhabahu kabla hajazungumza na Gideoni.
of that altar, even before he spoke to Gideon.
Kwa nini?
Why?
Mungu ni lazima ashughulike na madhabahu yako kabla hajakuagiza unapotakiwa kwenda.
God must deal with your altars before sending you where you should go.
Mungu akikupa assignment kabla hajashughulika na chanzo cha tatizo lako,
When God gives you an assignment, before dealing with the source of your problem, it's very easy
ni rahisi sana ukashindwa kufika unapotakiwa kufika.
for you to fail to reach where you're meant to.
Sasa nisikilize.
So listen to me.
Chini ya ule mwaloni
Beneath the terebinth tree,
kulikuwa kuna event pia inaendelea katika ulimwengu wa mwili.
there was something happening in the physical world too.
Na katika ule mwaloni
And in that tree,
alikuwepo mtu anaitwa Gideoni.
there was someone called Gideon.
Na pale Gideoni alikuwa anapepeta ngano.
And here Gideon was beating out wheat.
Anapepeta ngano chini ya mti wa
He's beating up wheat beneath the terebinth tree.
manake Gideoni anafanya kazi, lakini kazi anayoifanya anaifanya chini ya madhabahu ya ule mji.
That means Gideon is working, but the work that he's doing, he's doing beneath the altar of that city.
Si unanielewa? Na kwa nini Gideoni alikuwa anafanya kazi chini ya mwaloni?
And why was Gideon working beneath the terebinth?
Kwa sababu mti wa mwaloni ulikuwa na kimvuli kikubwa sana.
Because the terebinth tree had a great shade.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakiamua kufanya kazi wanatafuta sehemu yenye kivuli.
So when many people wanted to work, they look for somewhere with shade.
Kwa hiyo physically, katika ulimwengu wa kawaida, ukimuuliza Gideoni kwa nini unafanya kazi chini ya mwaloni, atakwambia Sababu ni kivuli.
So in the physical world, when you ask him, why are you working Beneath the tree. He'll tell you it's the shade.
Lakini katika ulimwengu wa roho tunajua Gideon anafanya kazi chini ya madhabahu.
But in the realm of the spirit, we know Gideon is working beneath the altar, but not for the shade,
Sio sababu ni kivuli, ila kwa sababu madhabahu imemshikilia.
but because the altar has him captive.
Na kazi anayoifanya pale ni kazi ya kupepeta ngano.
And the work that he's doing there is beating up wheat.
Lakini anapepeta ngano akiwa chini ya kivuli.
But he's beating wheat while beneath the shade.
Though anachokifanya ni kitu kidogo na sio kitu kizuri kutokana na potential alionayo, lakini hapo anapofanyia kazi kuna comfortability.
Though he's doing a small thing, but where he's working from, there is comfort.
Anafurahia kivuli, na kwa sababu ya kivuli anafanya kazi bila kuchoka.
He is enjoying the shade, and because of the shade, he is working without getting tired.
Kumbe katika ulimwengu wa roho ametengenezewa mazingira ya kuwa comfortable chini ya kile kivuli, ili asije akatamani kufanya kazi nje ya kivuli, kwa sababu siku atakapofanya kazi nje ya kivuli atakuwa ametoka kwenye ile madhabahu ya ule mji unaowazunguka.
But in the realm of the spirit, they've created a scenario for him to be comfortable beneath the shade, so he won't desire to work outside the shade, because the day he works outside the shade, he would have left the altar of that city.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna wakati
There is a time
kwenye maisha unaweza ukaamua kuridhika,
in life you can decide to be content, and you know inside that what I am getting or what I am doing isn't my own, but you're amazed
na ukijua ndani yako hichi ninachokipata au hichi ninachokifanya sio cha kwangu, lakini unashangaa unaridhika kukaa kwenye hilo eneo na hauna mpango wowote wa kutoka kwenye hilo eneo,
that you're content in staying there, and you have no plan of leaving that place.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho, though unajiona umeridhika kwenye kivuli, lakini kumbe umekuwa position kwenye madhabahu
Because in the realm of the spirit, though you see you're content in the shade, but you've been positioned at an altar and you're not realizing.
na haushtuki. Unajua, kama pangekuwa na jua,
Do you know, if there was sun,
Gideon angeondoka, si ndio?
Gideon would have left.
Lakini kwa sababu ya kivuli, kuna watu vivuli vilivyoko kwenye maisha yao sio kwa sababu Mungu amewapa comfortability, ila ni kwa sababu madhabahu zinawatunza kwenye hayo maeneo.
But because of the shade, there is the shade that's in their lives. It's not because God gave them comfort. It's because the altars are keeping them in those areas.
Unajiangalia, unaona hapana, hii sio sawa, lakini haufanyi jitihada yoyote ya kutoka kwenye hilo eneo.
You look at yourself, you say, no, this is not right. But you don't make any effort to leave from that place.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Malaika alipomwangalia Gideoni akasema, sitaenda kuongea kwanza na Gideoni,
The angel, when he looked at Gideon, he said, I won't go to speak to him first.
ngoja nimwache kwanza Gideoni, ngoja nikadili na ile madhabahu kwanza.
Let me leave Gideon first. Let me go and deal with the altar first.
Na nitakuonyesha namna ambavyo madhabahu ilishamwathiri Gideon.
I'll show you how the altar affected Gideon.
Ndio maana leo,
That's why today,
kwa sababu tunazungumza kwa habari ya malaika,
that's why we're speaking regarding angels.
lazima wawe wengi sana kutusaidia humu ndani.
There must be many here to assist us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Na tunataka sio tu waje kwetu, ila wakakae Kibororoni, waende wakakae Ukinga, waende wakakae Marangu.
Not only will they come to us, but they'll go to our altars and go to our ancestral places and go and sit in our altars.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa.
I want to show you something.
Nataka tuendelee mstari wa 12.
Verse 12.
Soma mstari wa 12 huo. Ambao tumesoma.
Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baada ya kudili na mwaloni, malaika anamtokea.
After dealing with the tree, the angel appeared to him,
Anaanza kumwambia.
and he starts to tell him,
Anamwambiaje? Anamwambia hivi: Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
the Lord is with you, mighty man of valor.
Nataka uelewe.
I want you to understand.
Anasema Bwana yu pamoja nawe.
He says, the Lord is with you.
Hasemi Bwana atakuwa pamoja nawe.
He doesn't say the Lord will be with you.
Wengi wanafikiri ushujaa wa Gideoni uliletwa na huyu malaika.
Many people think that Gideon's courage was brought by the angel.
No. Na wengine wanafikiri Bwana kuwa naye
And others think that the Lord being with him
kulianza baada ya yeye kukutana na malaika. Hapana.
began after he encountered the angel. No.
Malaika anakuja kureveal.
The angel comes to reveal.
Anamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja na wewe.
He says, Gideon, the Lord is with you.
Sio sasa hivi, ila maisha yako yote Bwana amekuwa pamoja na wewe.
Not now, but your whole life. The Lord has been with you.
Lakini pamoja na kwamba Bwana amekuwa pamoja na wewe, kuna vitu vilisababisha
But even though he has been with you, there's some things that caused for you to continue to press wheat.
uendelee kupepeta ngano. Kupepeta kwako ngano hakukumaanisha Bwana hayuko pamoja na wewe.
Your pressing of wheat doesn't mean the Lord isn't with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Na sio tu kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, lakini wewe ni shujaa.
And not only is he with you, but you are a mighty man of valor.
Sasa unamwambia yeye ni shujaa.
So you call him a courageous man.
Kwa Gideon haikukliki.
It didn't make sense to Gideon.
Lakini malaika alichokuwa anakiongelea, alikuwa anazungumza kitu kilichoko ndani ya Gideon.
But what the angel was speaking of, he spoke of something that's inside him, something that he's been created for,
Kitu ambacho Gideon ameumbiwa, kitu ambacho hajawahi kukiona maishani mwake.
something that he's never seen in his life.
Lakini kwa sababu Mungu anajua alikiweka, anamwambia wewe Gideoni, wewe ni tajiri.
But because God knows he placed it, he says, you, Gideon, you are wealthy.
Wewe Gideoni, wewe ni mfanyabiashara.
You, Gideon, you are a businessman.
Wewe Gideoni, wewe ni mjenzi wa kimataifa.
You, Gideon, you are an international architect.
Haijalishi
It doesn't matter
unaishije ishije, ila sisi mbingu tunatambua kilichoko ndani yako.
how you're living, but us, the heavens, we recognize what's inside of you.
Sisi mbingu hatujui kazi unaoifanya ya kupepeta.
We heavens don't recognize the wheat.
Hii kazi ya kupepeta hatujakupa wewe.
You're beating the wheat we didn't give to you.
Lakini tunachokijua sisi tukikuangalia Gideoni ndani yako, tunaona kuna biashara kubwa sana ziko ndani yako.
But when we look at you, Gideon, inside of you, we see great businesses inside of you.
Ndani yako tukikuangalia tunaona kuna namna ambavyo hautakiwi kuwa limited.
Inside of you, when we look at you, we see there's the way you shouldn't be limited.
Hata kama unashindwa kufanya sasa hivi, lakini kuna namna umekuwa design ndani yako.
Even if you can't do it now, there's a way you've been designed inside.
Na sisi hatutaki kukiri kwa habari ya kupepeta kwako.
And we don't want to speak of your beating wheat.
Tunaona ushujaa ulioko ndani yako.
We see the courageousness inside of you.
Kwa hiyo mimi malaika nikija nikikuangalia Gideoni, sioni hichi unachokifanya.
So when I look at you, Gideon, I don't see what you're doing now.
Ndani yako kuna kitu, kuna potential.
There's potential inside of you.
Lakini wakati huu anazungumza, Gideoni anapepeta ngano.
But as he's speaking, Gideon is beating wheat.
Ndio maana hali yako iliyopo sasa hivi haidefine hatima yako.
That's why your situation now doesn't define your destiny.
Wala wewe sio wewe kwa sababu ya hichi unachokifanya wewe sasa hivi.
You're not you because of what you're doing now.
Nakataa maishani mwako siku zote kujibatiza kwa mazingira ulionayo sasa hivi.
And rebuke in your life. Refuse to baptize yourself by the environment you're in now.
Sasa ona ambavyo haikuwa rahisi.
See how it wasn't easy.
Maana unajua ninapozungumza hivi, katikati yetu tuna kina Gideoni wengi.
Because as I speak this, among of you we have many Gideon.
Na leo Mungu anaenda kushughulika nao.
And God is dealing with them today.
Ona Gideoni anachokisema.
See what Gideon says.
Nisome mstari wa 13.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13. Gideon akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian."
Gideoni anamjibu malaika, Anamwambia, sikiliza malaika, mimi ninajua definition ya Bwana yuko pamoja nawe.
Gideon responds to the angel. He says, listen, angel, I know the meaning of the Lord is with you.
I know very well.
Ninaelewa vizuri.
Lakini unachoniambia, ukiniambia Bwana yu pamoja nawe, huyu Bwana yuko wapi?
But what you're telling me, when you tell me the Lord is with you, where is this Lord?
Kwa sababu tayari tuko chini ya mikono ya Wamidian na sisi tu watumwa.
Because we are still underneath the Midian's hands. And we are slaves.
Anapozungumza kwa habari ya watumwa, anamaanisha hatuwezi kufanya vile tunavyoweza kuvifanya.
As he speaks regarding slavery, he means we can't do what we're meant to do.
Tuko limited.
We are limited.
Sasa unaniambia Bwana yuko pamoja na mimi.
So you're telling me that the Lord is with me.
Huyo Bwana kuwa pamoja na mimi anafanya nini kwenye maisha yangu?
What is he doing in my life?
Kwa sababu nikiangalia bado tunateseka.
Because we are still suffering.
Bado Midian ndo wametutawala.
Midian is still ruling over us.
Malaika, ningekuelewa sana kama ungesema Bwana yupo pamoja na Wamidian.
I would have understood you, angel, if you had said, the Lord is with the Midianites.
Lakini ukisema Bwana yupo pamoja na mimi, wakati bado kodi yangu ya nyumbani ya chumba ambacho natakiwa kulipa, hiyo kodi bado inanishinda, huyu Bwana ana maana gani?
But when you say the Lord is with me, while my rent of what that I'm supposed to pay, it's still a struggle for me. What does this Lord mean?
Nisikilize.
Listen to me.
Hakuna kipindi kinachanganya kama adui amekushikilia, amekukamata, alafu watu wanakuambia Mungu yuko pamoja na wewe.
There's no time that's more confusing than when the enemy has trapped you and people tell you the Lord is with you.
Kwa sababu tunatakiwa kuona udhihirisho wa Mungu, sio tu rohoni, tumuone huyo Mungu mwilini.
Because we should see it, not only spiritually, but we should see him in the physical.
Gideon anamwambia, hiyo lugha yako mimi sielewi, na sio tu sielewi, siikubali.
Gideon says, I don't understand the language, and I don't accept it.
Lakini ukijiuliza kwa nini Gideon anakataa, ni kwa sababu ya eneo ambalo amekalishwa.
But when you ask yourself, why does he refuse? It's because of the place he's been located.
Na ndio maana kuna watu wengi sana wanafikiri Mungu hayuko pamoja nao.
And that's why there's many people who think God isn't with them.
Mungu yuko pamoja nayo.
God is with you.
Ndio maana unaota ndoto za kimungu.
That's why you have godly dreams.
Ndio maana unajazwa na Roho.
That's why you're filled with the Spirit.
Haisumbui mazingira yanayokupitia, lakini kama kilichokushikilia ni madhabahu, hivyo vitu vitakuwa vinatokea.
It doesn't struggle him. The environment that you're going through. But what is holding you was the altars. Those things will happen.
Utabanwa kwenye uchumi, utabanwa kwenye situation, lakini haimuondolei nafasi ya Mungu kuwa pamoja na wewe.
You'll be trapped in your finances and trapped in your situation. But it doesn't remove God being with you.
Na nisikilize, angalia anachokiongea, anaonyesha chuki kwa Mungu.
Listen to me. Look, what he's speaking, he's showing resentment towards God.
Manake huyu Gideoni hamfurahii Mungu.
That means this Gideon does not rejoice towards the Lord.
Kama Mungu yupo pamoja na sisi na anatuweka kwenye utumwa, huyu Mungu hanifai.
If God is with us and has placed us in slavery, this God isn't for me.
Ni bora ungeniambia hayupo pamoja na mimi.
You would have rather told me he's not with me.
Lakini unaponiambia huyu Mungu yuko pamoja na mimi, na mimi nikiangalia maisha yangu
But when you tell me he's with me, and when I look at my life
na nikiangalia maisha ya nchi,
and look at the country's life,
na nisikilize, ukiangalia jibu la Gideoni, Gideoni anapomjibu malaika hajaanza na yeye, ameanza na nchi.
and listen to me. When you look at Gideon's reply, Gideon, when he responds to the angel, he didn't begin with him. He began with the nation.
Unajua ni kwa nini ameanza na nchi?
Do you know why he began with the nation?
Kwa sababu ndani yake amebeba majibu ya nchi.
Because he's carrying answers for the nations inside.
Mbeba ngano, mpepeta ngano, lakini aliyebeba majibu ya nchi.
The wheat carrier who has answers for the nation.
Anapata encounter, badala aanze kueleza issue zake na familia yake, anamwambia kama Mungu angekuwa pamoja na sisi tusingekuwa utumwani kama nchi, na Wamidian wasingeendelea kututawala.
He has an encounter, but instead of speaking of his own issues, he said, if God was with us, we wouldn't be in slavery, and the Midianites wouldn't rule over us.
Na ukisoma kwenye Biblia usifikiri watu wote walikuwa wanapepeta ngano.
And when you read in the Bible, don't think everyone was beating wheat.
Kama alikuwa anapepeta ngano, kuna watu walikuwa na mashamba.
There are some who had farms.
Sio watu wote walikuwa wanapitia changamoto.
Not everyone went through challenges.
Lakini Gideon,
But Gideon,
walihakikisha hatoki chini ya mwaloni.
they made sure he never left the terebinth.
Asubuhi mpaka jioni anapepeta ngano za babake.
From morning to night, he is beating the wheat for his father.
Wengine ni rahisi wakalime, wengine ni rahisi wakafuge, lakini kwa sababu Gideon ni kuhani ndani ya nchi, kwa sababu Gideon ni kuhani kwenye familia, tutamng'ang'ania Gideon.
Some would have gone farming. Some would have gone to cattle. But because Gideon is the priest, because he's a priest for the family, we will hold on to Gideon.
Gideon akikata tamaa nchi yake haitoki.
If He gives up, his country is stuck.
Na ndio maana nakwambia kaangalie hali ya maisha ya makuhani wa familia.
And that's why I tell you, look at the life of priests of families.
Watu wanaosimamia koo zao.
People who are standing for their families.
Watu ambao Mungu amewapaka mafuta wafungue, waweke mlango wa kutoka kwa familia yao kwenye fungo. Wewe angalie maisha yao, utakuja kugundua ni kina Gideon wa kipindi hichi hapa.
People who God has anointed. Just look at their lives. You'll realize they're the Gideons of this time.
Ngoja nikuonyeshe.
Let me show you.
Akiwa ameweka malalamiko yote,
As he's bringing his complaints, the angel speaks again.
malaika anazungumza tena. Some mstari wa 14, Waamuzi 6 mstari wa 14.
Verse 14.
Waamuzi 6 mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma?
Sasa angalia, malaika hajibu malalamiko.
So the angel responds,
Malaika anasema kama ungekuwa na sisi usinge, anamwambia a. Enenda.
go.
Ona anachokisema, anasema hivi. Bwana akamtazama.
The Lord turned to him.
Manake malaika akimwangalia anamwona huyu Gideon huyu
It means when the angel looks at him, he sees this Gideon.
ameharibiwa na hii madhabahu.
He's been destroyed by this altar.
Imeharibu picha ya ndani yake, haioni.
It's destroyed the image inside of him.
Hata baada ya kumtokea, lakini bado ananena vile ambavyo ameshikiliwa navyo, na hajui kwamba mimi malaika kabla sijaja kwake nilienda kukaa kwenye mwaloni, lakini bado ufahamu wake umeng'ang'ania.
Even after appearing to him, he still speaks according to his bondage. He doesn't know before I came, I went to sit by the terebinth. But his understanding is still stuck.
Anamwambia tazama.
He says, behold,
Akasema enenda kwa uwezo wako huu
go in your might
ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidian.
and save Israel from the hand of Midian.
Nataka uisikilize sentensi ya huyu malaika.
Listen to the angel here.
Anamwambia enenda kwa uwezo wako huu. Upi?
He says, go in this your might. Which might?
Uko wapi?
Where is it?
Manake malaika anamwambia sikiliza Gideoni, unalalamika sana, lakini hapa ninavyozungumza, hapo ndani yako, katika ulimwengu ndani yako kuna uwezo tayari upo.
The angel says, listen, Gideon, you're complaining a lot. But as I'm speaking, inside of you, there's ability inside of you.
Na huo uwezo pamoja na kwamba upo, unapepeta nao ngano.
Even though it's there, you're still using it to beat wheat.
Anamwambia sasa nenda kwa huo uwezo wako.
He says, now, go in that might of yours.
Manake hiyo potential ambayo nimeiweka ndani yako, huo uthamani ambao nimeuweka ndani yako, ninajua kwa nini nimekiweka hicho kitu ndani.
That means the potential that I've placed and the value I've placed in you. I know why I've placed it inside.
Sihitaji kumwambia Mungu aweke kitu ndani yako, kwa sababu tayari kipo.
I don't need to tell God to place something because it's already there.
Kazi yangu mimi kuja kwako ni kuhakikisha hicho kitu kilichoko ndani yako unaanza kukifanyia kazi.
I must make sure what's inside of you, you're working on it.
Anamwambia sasa enenda kwa uwezo wako ulioko humo ndani, nenda kuwafungua wana Israeli.
So go in the might that's inside of you.
Haelewi Gideon, haelewi.
He doesn't understand. Gideon doesn't understand.
Ndio maana wengine ukiambiwa, Mungu akwambia kwa utajiri niliouweka ndani yako, nenda ukakomboe familia yako, unajiuliza uko wapi?
That's why when the wealth that I've placed inside of you, you ask, where is it?
Kumbuka anazungumza na mtu, anamwambia na uwezo, lakini mtu saa hiyo yuko kwenye ngano.
Remember, he speaks, but at that time he's beating wheat.
It's confusing. Anamwambia nenda kwa uwezo wako huo ukawakomboe wana.
He says, go with your might and save the Israelites.
Manake kwa lugha rahisi anamwambia sikiliza Gideon, unavyozidi kukaa hapa
In simple terms, he says, the more you continue to stay,
wana wa Israeli wanazidi kuteseka, na majibu ya wana wa Israeli yamewekwa ndani yako.
the Israelites continue to suffer. And the Israelites' answers are placed inside of you.
Wewe ni kuhani, umebeba majibu ya wana wa Israeli,
You are a priest. You're carrying the answers of the Israelites.
lakini tatizo uko bado kwenye mwaloni, lakini ndani yako umebeba majibu ya familia yako.
But the problem, you're still at the terebinth. But inside of you, you're carrying your family's answers.
Unaweza ukamshangaa Gideon, lakini nakwambia huku tuna kina Gideon wengi.
You could be surprised at Gideon. But we have many Gideons among us.
Kuna uwezo ambao Mungu ameweka tayari ndani yao.
There's an ability God has placed inside of you.
Kuna watu ambao familia zao hazitaki kukaa tena kwenye vifungo, kwa sababu upako wa kuwafungua tayari uko ndani yao.
Your family should not be in bondage anymore because you have the anointing to deliver them.
Wakati wanaomba Mungu fungua familia yangu, Mungu anasema kuna uwezo uko ndani yako.
While they're praying, God says there's an ability inside of you.
Lakini hauoni. Kwa nini? Kwa sababu bado nawe uko chini ya mwaloni.
But you can't see it because you're still underneath that turban.
Unaomba, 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 lakini Mungu anakuambia no, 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 no.
You're praying.
Majibu ya familia yako yako mbinguni, majibu ya familia yako yako ndani yako.
But God says your family's answers are inside of you.
Nenda kwa huo uwezo wako.
Go in your might.
Mungu anazungumza na Gideon.
God is speaking to Gideon.
Malaika anamwambia sikiliza Gideon, unalalamika sana kwa habari ya nchi, lakini hata nchi inalalamika.
The angel says, listen, Gideon, you're complaining regarding the nation, but even the nation is complaining.
Lakini kwa nini nchi inalalamika? Kwa sababu Gideon una majibu umebeba na umeyashikilia.
But it's because you are carrying their answers.
Tuna watu ambao wamebeba majibu ndani.
There are people who are carrying others' answers inside.
Kuna watu wamebeba majibu ya familia, kuna watu wamebeba majibu ya nchi kwenye level tofauti tofauti.
Some people are carrying people and the nation's answers in different levels.
Wanavyo hivyo vitu tayari viko ndani yao.
They have those things inside.
Mungu ameshaviweka ndani yao, tayari wanavyo.
God has already placed them inside.
Lakini mialoni imehakikisha kwamba kamwe hawa hawatatambulika kwenye biashara kwao.
But the terebinths have made sure these people will never be known for business.
Hata kama biashara ndio itakuwa kufungua ukoo wao, lakini kamwe hawatatambulika kwenye hilo eneo la biashara.
Even if it's meant to set their family free. But they'll never be known in business.
Wataendelea kupigika, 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 lakini ndani yao wamebeba biashara.
They'll continue to suffer and suffer. But they're carrying great businesses inside.
Anamwambia utaenda kwa uwezo wako.
He tells them you will go in your might.
Mbingu hazina muda tena wa kutengeneza kingine, kwa sababu tayari kilichotengenezwa kiko ndani.
The heavens have no more time to make more. Because what has been created is inside.
Kazi yetu sisi ni kukutoa kwenye hiyo mialoni. Tukisha kutoa kwenye mialoni, mindset yako ikibadilika, Israeli inanyanyuka.
Our job is to remove you from the cherubim. And when your mindset has changed, Israel will be lifted.
Ngoja nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kushikiliwa na madhabahu za familia.
There's nothing worse than being stuck in ancestral spirits.
Angalia dakika zote malaika anajaribu kuongea ili Gideon aelewe,
All the time the angel is speaking for Gideon to understand, and Gideon doesn't want to understand.
na Gideon hataki kuelewa. Ona alivyoambiwa nenda ukawakomboe.
When he was told to go and save them, see his response.
Ona Gideon anachokijibu. Nakwambia leo hii Mungu anaenda kutembea.
God is going to move today.
I'm telling you. Mstari wa 15. Nisome.
Verse 15.
Waamuzi 6:15. Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Kitu cha kwanza adui alichokifanya, alihakikisha kwenye familia ya kuhani kuna roho ya umaskini.
The first thing the enemy did, he made sure there's a spirit of poverty in the priest family.
Anasema jamaa zangu, manake ndugu zake wote wa karibu wana shida ya umaskini.
He says, my clan. That means all his close members, they have a problem of poverty.
Unaniambia nikawaokoe, ninajitambulisha kama nani?
He says, who do I introduce myself as?
Wakati kuna kitu tayari kiko nyumbani kwetu.
Well, there's something that's already in our family.
Tunataabika na roho ya umaskini.
We are struggling with the spirit of poverty.
Jamaa zangu wote wanataabika na roho ya umaskini.
All my family is struggling with poverty.
Nisikilize.
Listen to me.
Inawezekana umaskini wa ndugu zao sio kwa sababu walitakiwa kuwa maskini, ila kwa sababu kwenye familia kuna kuhani.
His family's poverty may not be because they were meant to be, but because in the family there's a priest.
Familia inapigwa kwa sababu kuna kuhani mule ndani.
The family is destroyed because there's a priest inside.
Nisikilize, adui utafuta pa kuingilia na Mungu utafuta pa kuwatolea watu.
The enemy finds an entry point, and God finds an exit point.
Adui huingia kwenye familia au kwenye ukoo kupitia mtu, na Mungu hutoa ukoo kupitia mtu.
The enemy enters through a person, and God delivers the family through a person.
Na madhabahu za kifamilia zikidetect huyo mtu ni nani, zinaanza kumkandamiza.
And ancestral families, when they detect it, they start to oppress the person.
Anamwambia malaika, I wish ungekuja nyumbani kwetu.
He tells the angel, I wish you would have come to my family.
I wish ungewaangalia jamaa wa nyumbani kwetu.
I wish you would have seen the people in my family.
Ujue unachokiongea.
You don't know what you're speaking of.
Ukimwangalia kakaangu, ukimwangalia dadangu, uangalie wajomba zangu, wote tunahangaika na umaskini.
If you look at my brother and my sister and look at my uncles, we're all struggling with poverty.
Afu leo unaniambia mimi nikawatoe, sio familia, nikaitoe nchi.
And today you're telling me to get the country.
Ninaanzia wapi?
Where do I begin?
Unaniambia nina uwezo.
You tell me I have courage.
Huo uwezo kwa nini usingenitoa kwenye umaskini?
Why didn't that might take me out of poverty?
Sasa nisikilize, kuna lugha mbili zinaongelewa.
There's two types of language here.
Gideoni anazungumza anavyojiona yeye.
Gideon speaks of how he sees himself.
Mungu anazungumza anavyomuona Gideoni.
God is speaking how he sees Gideon.
Na siku zote anavyokuona Mungu ndivyo ulivyo, kuliko unavyojiona wewe.
And the way God sees you is always how you are.
Na ndio maana ni lazima ujialign na picha ya Mungu kwenye maisha yako.
That's why you must align yourself with God's image in your life.
Ujifunze kujiona sawa sawa na Mungu anavyokuona.
Learn to see yourself according to the way God sees you.
Akamwambia tunataabika na umaskini.
He said, we're struggling with poverty.
Hatuwezi.
We cannot.
Hatuwezi.
We are not able to.
Lakini sio tu umaskini.
But not only poverty.
Kwetu sisi kimila, mtoto wa kwanza ndo mwenye nguvu.
In our family traditionally, it's the firstborn who has power and the one who carries the family's inheritance.
Ndo anayebeba urithi wa familia. Lakini kuna kitu kimetokea.
But there's something that has happened.
Mimi ni mtoto wa mwisho.
I am the last born.
Manake si qualify.
That means I don't qualify.
Sio kwenye level ya nchi, hata kwenye level ya familia.
Not in the national level, but also in the family level.
I'm not qualified. Kwa yamkini wewe malaika ungeenda kwa mtoto wa kwanza.
So maybe angel, you could go to the first child, even though he's also poor, but his position
Pamoja na kwamba na yeye ni maskini, lakini nafasi yake ya kuwa wa kwanza kwenye familia ingeweza kudhihirisha unachokisema.
of being the firstborn in the family could have showed what you're saying.
Lakini mimi tu kwa namna tu nilivyozaliwa, I'm already disqualified.
But the way that I've been born,
Malaika amesimama.
the angel is standing.
Nakwambia kudili na mtu ambaye ameshikwa kwenye madhabahu za familia sio rahisi.
Dealing with someone who's stuck in an altar is very hard.
Conversation zinafanyika chini ya mwaloni.
Conversations are happening beneath the terebinth.
Lakini kwa nini inafanyika chini ya mwaloni? Kwa sababu mwaloni hauna nguvu, umeshashughulikiwa.
But it's because the tree has already been dealt with.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa, anataka kufungua ufahamu wa Gideon.
So he wants to open Gideon's understanding.
Shida sio nguvu za giza tena kwa Gideoni.
The problem is no longer evil spirits.
Shida ni ufahamu wa Gideoni.
It is his understanding.
Kuna picha malaika anataka awe nayo na Gideoni anakataa.
There's an image that the angel wants Gideon to have, but he refuses.
Ndio maana kuna wakati mwingine tukwambia wewe ni tajiri unakataa.
That's why when we tell you you're wealthy, you refuse.
Kwa nini? Kuna picha tayari unayo.
There's an image that you have.
Madhabahu za kwenu zimesha kuhakikishia.
Your ancestral altars have assured you.
Kwa neno la Mungu linapokuja kwa ajili ya kuvunja, ndani yako unaona ni uongo, haiwezekaniki.
So when the word comes, you see that it's a lie, it's impossible.
Ndani yako unasema haiwezekaniki, mimi haiwezekaniki.
You see me, it's impossible.
Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za familia zimehakikisha sio tu wamekufunga na nguvu za giza, ila zimekamata na ufahamu wako.
But they've also trapped your understanding.
Ndio maana unapokuja kwenye madhabahu kama reality, hatukufungui tu kwenye nguvu za giza, tunadili pia na kuflash wa ufahamu wa kimadhabahu za giza.
That's why when you come to such an altar, we not only deliver you, we also deal with your understanding.
Ndani yako unaanza kuwa na picha tofauti ya maisha yako.
Inside of you, you see a different image.
Ndani yako unaanza kujiona kumbe ninaweza.
You see that, yes, I can do it.
Kumbe ninaweza kufika mbali. Kumbe mimi ninaweza kufanikiwa.
Yes, I can go far.
Kumbe mimi ninaweza kumiliki.
Yes, I'm able to succeed.
Kumbe mimi naweza kujenga.
Yes, I can possess.
Kumbe mimi ninaweza kuwa kiongozi.
Yes, I can build. Yes, I can be a leader.
Najua uliwahi kusoma hii mistari.
I know you have read these verses before,
Lakini hebu tuone Roho anachotaka kutufundisha hapa.
but let's see what the Spirit wants to teach us.
Nisomee mstari wa 16.
Waamuzi 6 mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidian kama mtu mmoja.
Nilisoma hichi kitu ni kikubwa sana. Rudia tena mstari.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidian kama mtu mmoja.
Sikiliza. Malaika anamwambia,
The angel tells him,
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Alafu anasema hivi, nawe sio nanyi. Anasema nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
he says, you shall strike the Midianites as one man.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Anamwambia Gideoni, uwezo wa jeshi zima la Wamidian,
He says, Gideon, the whole of the Midian's army,
haijalishi wako 10,000,
it doesn't matter if they're 10,000,
lakini wakija kwako ni sawa na kupambana na mtu mmoja.
but when they come to you, it's the same as fighting against one man.
Sijui unaelewa level ya ukuu ambao Mungu aliweka?
Do you know the level of greatness that God has placed?
Ni kama Mungu anakuambia sikiliza Sunbella, utapambana na jeshi lote labda la Kenya au Uganda, na utakapokuwa unawapiga itakuwa ni sawa na kumpiga mtu mmoja.
It's like God saying, listen, Sunbella, you will fight against the whole army of Kenya or Uganda. And as you are striking them, it will be as you are fighting against one man.
Kwa hiyo maana yake ukubwa na nguvu na uweza na ufahamu wa jeshi lote la Midian,
That means the greatness and power and ability of the whole Midianite army, the whole army, the whole Midianite army, to you will be like one man.
jeshi zima, sio mtu mmoja, jeshi lote la Midian kwako wewe ni sawa na mtu mmoja. Ndio maana mimi malaika nikikuangalia ninakuita shujaa,
That's why I, the angel, when I look at you, I call you mighty man of valor.
maana wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Because you are a one-man army.
Unajua
You know,
Gideon angeikamata hii,
if Gideon would have captured this,
asingetafuta watu kwenda kupigana nao, asingetafuta kampani.
he wouldn't have looked for people to fight with. He wouldn't look for company.
Gideon angeikamata hii sawa sawa na Mungu alivyompa.
If Gideon had grasped this according to how God gave it, sometimes things are small because you don't perceive according to what God says.
Nisikilize, wakati mwingine vitu vinakuwa vidogo kwa sababu haupasive sawa sawa na Mungu anachokisema. Wakati mwingine kwa sababu ya mazingira, Mungu anapokueleza kitu kikubwa unakileta kwenye level yako.
Sometimes because of the environment, when God shows you something great, you minimize it to your level.
Mungu anamwambia Gideon, sikiliza,
God says, Gideon, listen.
ushujaa niliouweka ndani yako,
The might that I've placed in you,
yani unaweza ukatoka hapa
you can leave here,
pamoja na kwamba ni mtoto wa mwisho, pamoja na kwamba kuna umaskini kwenu, lakini unaweza ukatoka hapa na ukapiga jeshi lote la Wamidian.
even though you're the last born, even though there's poverty in your family, but you can leave this place and defeat the whole Midianite army.
Huo uwezo uko ndani yako.
Their ability is inside of you.
Lakini pamoja na kwamba huo uwezo uko ndani yako, lakini familia yako inaishi kwenye umaskini, na wewe unaishi kwenye umaskini, na wewe unapepeta ngano.
However, even though the ability is inside of you, your family lives in poverty, and you live in poverty, and you are beating wheat.
Nafasi ya ngano sio ya kwako.
That is not your task.
Wewe ni amiri jeshi, wewe ni kamanda wa jeshi.
You are a mighty man. You are a commander of an army.
Hicho ndicho tulichokuwekea wewe.
That is what we've placed inside.
Lakini madhabahu mialoni imekuweka wewe kuwa mpepeta ngano.
But those ancestral altars have placed you to be wheat, beating wheat.
Tuna watu hapa wanapepeta ngano na sio nafasi zao.
There are people here who are beating out wheat, but it's not their position.
Na kwa sababu ya kivuli wametulia.
And because of the shade, they've stayed there.
Nilisoma hii mistari nikawaza sana.
I read these verses and I thought deeply.
Nikasema hivi, Mungu, tukipata watu ambao ni kina Gideon wakajielewa kwa ukubwa ambao Mungu ameweka ndani kwenye familia, mateso mengi ya familia yataondoka.
I said, God, if we get people who are Gideon and they recognize the ability God has placed, a lot of family afflictions will leave.
Hivi umewahi kujiuliza? Ngoja nikupe swali moja tu zuri.
Have you ever asked yourself? Let me give you one question.
Umewahi kujiuliza baada ya Gideon kupambana na kuwashinda Midian, familia yake ilibaki kuwa maskini?
Have you ever asked yourself, after Gideon defeating the Midianites, did his family remain in poverty?
Utajiri wa familia ulikuwa ndani ya nani?
The family's wealth was inside of Gideon.
Hivi unafikiri ningemfuata Gideon kwenye mialoni afu nikaprophesy?
Do you think if I went to Gideon and prophesied and said, you are the wealthy man of your family, he would have refused.
Nikamwambia wewe ni tajiri wa familia, angenielewa? Angekataa. Angesema yamkini ni mwingine, sio mimi.
He would have said, maybe someone else, but not me.
Kumbe tumebeba majibu
So we are carrying answers
ya mateso mengi ya familia.
of all of our family's affliction.
Na kwa sababu ya hayo majibu ambayo tumeyabeba, tunapigwa,
And because of those answers that we are carrying, we are defeated.
tunakandamizwa, tunakatishwa tamaa.
We are oppressed. We are made to give up.
Inafika wakati tu unasema kujiua kwa sababu ni dhambi, lakini kama isingekuwa dhambi ningetangulia mbinguni.
Sometimes you say, if suicide wasn't a sin, I would have done it.
Kwa sababu duniani sio tena eneo la furaha.
Because it's no longer a place of joy.
Duniani limekuwa ni eneo la maumivu, limekuwa ni eneo la huzuni, limekuwa ni eneo la disappointment.
The world is a place of failure, a place of sadness, a place of disappointment.
Na kila wakati unamwambia Mungu, Mungu uko wapi?
And every time you tell God, where are you?
Anakuambia niko ndani yako na nimekupa majibu, hauelewi shida iko wapi.
He says, I'm inside of you. And I've given you the answers. You don't know where the problem is.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yefta, namalizia na hili, tunaenda kuingia kwenye maombi.
There's one person named Jephthah.
Yefta,
Jephthah,
mama yake alikuwa ni mwanamke anayejiuza.
his mother was a prostitute.
Kwa babake akaenda kuzaa Na huyo mwanamke Biblia inasema, inamtaja kabisa, inasema ni malaya.
So his father went, he calls her a prostitute.
Na baada ya kuzaa akamchukua Yefta akaja kumtunza na watoto wa familia yake.
And after having a child, he took Jephthah and took care of him with other children of his family.
Alafu babake na Yefta akafa.
And Jephthah's father died.
Alivyokufa, wale watoto wa ile familia wakamwambia Yefta, hauwezi kuchukua urithi
When he died, the children of that family told Jephthah, you cannot take the inheritance
kwa sababu wewe umezaliwa nje ya ndoa.
because you were born outside of this wedding.
You are not qualified. You are a loser. Yefta ikabidi aondoke kwa maumivu makubwa.
Jephthah left in great pain, and he went to another city.
Akaenda mji mwingine. Akiwa kwenye ule mji, kumbe huo mji ulikuwa kama ni makimbilio ya watu wengine.
While in that city, that city was other people's refuge.
Watu wengi ambao walikuwa wamedharaulika, wamekataliwa, na wenyewe walikuwa wamekutana kwenye huo mji.
People who were despised and rejected. They had gathered in that city.
Walipomuona Yefta amekuja kwenye ule mji, wakaungana na Yefta.
When they saw Jephthah in that city, they joined along with Jephthah.
Na Biblia inawapa jina baya sana.
And the Bible gives them a horrible name.
Inasema hao watu walikuwa ni mabaradhuli.
These people are rejects,
Mabaradhuli ni watu ambao ni failure, failure, failure.
failures to the highest degree.
Wakajiungana pamoja, alafu wakaungana na Yefta.
And they joined together. And they joined with Jephthah.
Yefta alikuwa na kitu kikubwa ndani yake.
Jephthah had something great inside.
Alipokutana na wale ambao walizaniwa ni mabaradhuli, Yefta akaanza kuwajenga, akaanza kuwajenga, akaanza kuwafundisha.
When he met with those people who were failures, he started to build them up. He started to build them up. He started to teach them.
Wale watu wakawa ni kikosi kikubwa sana cha jeshi.
They became a great army.
Nchi yoyote ikizidiwa, ikitoka, ikitekwa, wanaenda kwenye ule mji, wanaenda wanakodi jeshi la Yefta.
When any nation is captive, they go to that city. They go to rent Jephthah's army.
Nisikilize.
Listen to me.
Kule alipoondoka ikatokea vita.
Where he left, a war came about.
Ilivyotokea vita, habari zikasikika.
When the war happened, news spread that this type of war,
Kwa namna ya vita hii, tuna habari ya kikosi ambacho hicho kikosi kikiingia kwenye vita hakijawahi kushindwa.
we have news of an army, and that army, it has never failed a war.
Lakini nipe sifa hicho kikosi: umoja wa mabaradhuli, umoja walioshindwa.
But let me tell you what about that war. A unity, the united failures.
Nisikilize, as long as unakuja kwenye hii madhabahu, hata kama wamekuona ni mmoja wa mabaradhuli, hata kama mmoja walioshindwa, lakini Mungu amenisimamisha kama Jefta kwenye maisha yako.
As long as you are at this altar, even if they saw you as a failure, even if you're one among the failures, but God has taken me as Jephthah.
Kuna namna tutajengana humu ndani, kuna namna tutainuana, na kuna namna potential zilizoko ndani yetu zitaonekanika.
There's a way we'll build each other up. There's a way we'll lift each other. And the potential that's inside will be seen.
Habari zikasikika, wakauliza kiongozi wa hicho kikosi ni nani?
And news was spread. They asked, who's the leader of that army?
Wakaambiwa kiongozi wao anaitwa Jefta.
They said the leader is Jephthah.
Wakasema Jefta ameondoka, tunampataje pataje?
They said Jephthah left. How do we get him back?
Nisikilize, waga sina wasiwasi wa kuwa na kanisa la watu ambao wamechoka, watu wenye madeni, watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza, kwa sababu ni assignment ambayo Mungu ametupa.
Listen to me. I have no worry of having a church of people who are tired, people who are in debt, people who are struggling with evil spirits. Because it's the assignment God has given us.
Hawa watu wote watakutana pamoja, lakini kila wanapohudhuria kuna kitu kinatengenezeka ndani yao.
All these people will meet together. But every time they attend, there is something that's made inside.
Kuna neno Mungu ametupa, hilo neno linatengenezeka ndani yao.
There's a word God has given, and it's been built inside.
Kama umeshikwa na madhabahu za familia, kuna wakati tu neno la Mungu linapita, hizo madhabahu zinaachia, roho za umaskini zinaachia, alafu baadaye habari zinaanza kusikika, kuna kanisa lina matajiri sana.
If you're tied to ancestral spirits, the word of God is passing, and those altars will leave you. The spirit of poverty is leaving. And afterwards, news will start to spread. There's a church with wealthy people.
Habari zinaanza, habari waga hazifichiki.
News can never be hidden.
Wanauliza na huyu anasali, wanasema na yeye ni mmoja kati yao, naye anasali kwenye lile kanisa.
They ask, where does he go to church? Yes, he's one among them. He goes to that church.
Biblia inasema wakasema tutafanyaje? Wakatuma ujumbe.
They said, what will we do?
Yefta akamwambia siji hivi hivi, jipangeni.
Jephthah says, I won't come as I am. Prepare yourselves.
Ndio maana kama Yefta angekata tamaa, angalia mazingira ya kuzaliwa kwake, angalia mazingira ya ndugu zake, yalikuwa yanakandamiza potential ya Yefta.
And that's why, if Jephthah would have given up, look at the environment he was born into and his family situation. It was oppressing Jephthah's potential.
Pamoja na kwamba alibeba sio majibu ya nchi yake, majibu ya nchi tofauti tofauti, lakini kuna wakati alionekanika ni baradhuli.
Even though he wasn't only carrying the nation's answers, but different nations' answers. But there's a time he looked to be a failure.
Madhabahu zinaweza kukuprint, zinaweza kukutengenezea picha, na hiyo picha watu wakaanza kukuona hivyo, na watu wakizidi kukuona na wewe unaanza kujiona.
An altar, it can print you. They can create an image for you. And people can start to see you that way. And you start to see yourself the same way.
Wako wapi wakina Yefta
Where are the Jephthahs
ambao wataleta majibu kwenye familia?
that will bring answers to their families, who will remove the problems in the family?
Wataondoa zile shida kwenye familia. Where are these people?
Wako wapi hao watu?
Mungu akamwambia Gideoni, kwa uweza ulioko ndani yako,
God told Gideon, with the might that's inside of you,
kwa uweza ulioko ndani yako.
with the might that's inside of you, I'm speaking to you.
Ninazungumza na wewe. Kwa uweza ulioko ndani yako
Through the might that's inside of you, you will reach where you are meant to be.
utafika unakotakiwa kufika. Wacha leo tushughulike na hii mialoni.
Let us deal with the terebinths today.
Wacha leo tushughulike na hii mialoni.
Let us deal with those terebinths.
Lakini kuna uweza ambao tayari uko ndani yako.
But there is might that's inside of you.
Kuna sehemu unatakiwa kufika.
There's a place you must reach.
Ulivyo sivyo unavyotakiwa kuwa.
How you are isn't how you should be.
Siku zote nakwambia
I always tell you,
majibu ya mengi ya maswali mengi, wenye majibu wako kanisani.
the answers to many questions, the people who have answers are in this church.
Tatizo la rushwa juu ya nchi, wenye majibu wako kanisani.
The problem to corruption, the answers are in church.
Tunahitaji kuwa na wasiasa ambao wataenda kutunga sheria vizuri.
We need politicians who will come up with legislations.
Wako kanisani.
They're in church.
Tuna wasimamizi wa hizo sheria
We have people to stand by those laws who will not take bribery.
ambao hawatakula rushwa, wako kanisani.
They are in church.
Lakini shida ni moja,
But there's one problem.
hawajioni.
They don't see themselves.
Hawajioni.
They don't see themselves.
Na hata malaika akija wanakanusha.
And even when an angel appears, they refuse it.
Wanasema labda mwingine, lakini sio mimi.
They say, maybe someone else, but not me.
Jifunze ukisoma neno la Mungu, li personalize.
Learn to read the word of God and personalize it.
Usione Mungu anazungumza na wengi.
Don't think that God is speaking to many.
Amini Mungu anazungumza na wewe.
Believe that God is speaking to you.
Kuna watu watakapoanza kuchomolewa kwenye haya maeneo wataenda mbali.
When some are removed from these places, they will go very far.
Hatuombi Mungu aweke kitu kwako, tayari hicho kitu kiko kwako.
We don't ask for God to put something inside. It's already inside.
Tayari hicho kitu kiko kwako.
It's already inside of you.
Tayari hicho kitu kiko ndani yako.
That thing is already inside of you.
Huo ukuu unaotakiwa kukufikisha sehemu tayari uko ndani yako.
That greatness is already inside of you.
Huo utajiri unaotaka tayari uko ndani yako.
That wealth is already inside of you.
Hiyo biashara unaoitaka tayari iko ndani yako.
That business is already inside of you.
Chochote ambacho unakihitaji hakihitaji kutoka mbinguni, tayari kiko ndani yako.
Anything that you need doesn't need to fall from heaven. It's already inside of you.
Hebu funika macho yako hapo ulipo.
Cover your eyes where you are.
Nataka tu ukae hivyo hivyo. Ukiamka Gideon, maswali yetu mengi yatajibiwa. Ukiamka Gideon, matatizo mengi yataondoka. Tunajiuliza huo uwezo uko wapi? Lakini kumbe uwezo uko ndani yako. Tunalia kama nchi, lakini Gideon upo umekaa. Ulivyokaa chini ya mwaloni inatosha. Ulivyokaa chini ya mwaloni inatosha. Huo mwaloni wa familia uliokalia, huo mwaloni inatosha. Huo mwaloni uliokalia unatosha. Ninazungumza na mialoni sasa, uliyedhibiti ukuu wa hawa watoto wakiwa wamekaa hivi hivi, wanapoinuka kwenye hivyo viti wanatoka kwenye hiyo mialoni. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, funga tu macho yako.
Kama malaika alienda akakaa chini ya mwaloni, na toka siku hiyo hauoni habari za Gideon kwenye ile mialoni. Malaika watakapokuwa wanaenda kwenye zile madhabahu za familia, utashangaa hicho kiti hakikaliki tena. Yes. Utaona hicho kiti hakikaliki tena. Kuna wengine utaona kama umerushwa. Manake madhabahu mialoni itaanza kukutema. Maana ni mwisho kukukandamiza. Ni mwisho kukukalisha. Ile potential iliyoko ndani yako. Wengine wamekalishwa nyuma ya nyumba za bibi zao, nyuma ya nyumba za babu zao, wengine kwenye miti mikubwa, wengine wamekalishwa kwenye migomba. Ile potential iliyoko ndani yao hawaioni, hawaioni, hawaioni. Gideon, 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 Gideon. Wale wenye ule uwezo, wale wenye ule uwezo, kwa nini wakae chini ya hii miti? Kwa nini wakae kwenye mialoni? Kwa nini wakae kwenye mialoni? Mpaka kule nje weka. Leo hakuna mwenye potential ambaye ameshikiliwa atabakia kwenye kiti. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna aliyekandamizwa atabakia kwenye hicho kiti leo. Nitakapoanza kuwaruhusu malaika wakaguse ile mizizi, mizizi ya umaskini kwenye familia, utashangaa kama moto kwenye hicho kiti. Wengine utashindwa kabisa kukaa kwa sababu tunayasubiri hayo majibu. Hebu tulie kimya. Inamisha kichwa chako, tulie kimya. Tulie kimya, inamisha kichwa chako, tulie kimya. Yes. Nataka niruhusu mbingu ziingie kazini. Nataka niruhusu mbingu ziingie kazini. Unajua ndani yako kuna kitu Mungu kaweka. Umejitutumua, umejaribu, kimeshindikanika kutokea. Tunapeleka hawa malaika kwenye hivyo viti, kwenye hiyo mialoni, kwa jina la Yesu. Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Roho Mtakatifu tayari yuko mahali hapa. Yes. Ulipoenda kwenye ile mialoni ulikaa chini. Ninaruhusu jeshi la malaika liende sasa kwenye zile madhabahu. Zile madhabahu zilizowashikilia makuhani. Zile madhabahu zilizowashikilia makuhani na zikakandamiza ile potential, ule uwezo, uwezo wa Gideon, Uwezo wa Gideon. Hao malaika waanze kwenda sasa. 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 Yes, kwenye hivyo viti. Kwenye hivyo viti. Kwenye hiyo mialoni. Kwenye hiyo mialoni. Kwenye hiyo mialoni. Haya, hiyo potential. Hiyo potential inaachiwa. Huo uwezo ulioweka ndani yako unaachiwa, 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 unaachiwa. Huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo. Wale wafanya biashara. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara. Haya, huo uwezo unapita mpaka kule nje, mpaka kule nje, kwenye hivyo viti. Hautaweza kukalia hicho kiti, hautaweza kukalia kiti. Unanyanyuka kwenye kiti, maana yake unachomoka kwenye mwaloni. Unanyanyuka kwenye kiti, unachomoka kwenye mwaloni.
Uwezo wa Bwana umewekwa ndani yako. Malaika waende, malaika waende, wachomolewe, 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 wachomolewe. Wale wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, waje kuchomolewe, wachomolewe, wachomolewe. Wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza waliotangulizwa mbele ili wengine waje nyuma. Wale wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wale wakina wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, watoke, wachomolewe. Malaika wachomoe kuanzia nje paka ndani, kuanzia nje paka ndani, kuanzia nje paka ndani, kuanzia nje paka ndani. Wale wenye ujuzi wa darasani ambao umetokana na wa kiroho, wanaopaswa kuwa na makampuni yao, wanaopaswa kukimbia umbali mrefu, wanaopaswa kuvuka sana, lakini wamewekewa umasikini hapo, wamewekewa umasikini hapo. Wachomolewe kwenye viti, wachomolewe kwenye viti, wachomolewe kwa kule nje, kule nje, kule nje, kule nje, kule nje, kule nje, paka ndani, paka ndani. Walioko online, everywhere, everywhere, everywhere. Wako wapi hao waliobeba panga za kufyeka ili kufungua barabara za wengine, walioumbiwa ukuu, walioumbiwa ukuu, waliowekewa uwezo, wachomolewe, wachomolewe. Malaika, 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 malaika wanaenda, wanaotokea kaskazini ya Tanzania, waliotokea asili ya kuzaliwa kaskazini ya Tanzania, kaskazini ya Tanzania, waliowekwa kwenye hiyo miti, walioketishwa kwenye miti, kwenye hiyo mialoni, wa kaskazini, wa kaskazini, wa kaskazini, wa kaskazini, wa kaskazini, wa kaskazini, watoke hao, watoke hao, watoke hao, wale ambao baada ya kuzaliwa walikabidhiwa kwenye ile miti, wanaotokea kusini, wanaotokea magharibi, wanaotokea mashariki, waliokabidhiwa, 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 madaktari waliokabidhiwa, madaktari waliokabidhiwa, wahasibu waliokabidhiwa, wahasibu waliokabidhiwa, wahasibu waliokabidhiwa, madaktari waliokabidhiwa hapo kwenye hiyo miti, malaika waende wawachomoe hapo, wawachomoe hapo. Mabenka, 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 wafanyao kazi benki wameketishwa chini ya miti ya mwaroni. Malaika wachomoe, malaika wachomoe, waondolewe, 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 waondolewe. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Wazaliwa wa katikati, waliozaliwa katikati, waliozaliwa katikati, waliozaliwa katikati na mwishoni, waliozaliwa katikati na mwishoni, wachomolewe, wachomolewe. Haya, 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 malaika wanaondoa, malaika wanaondoa. Ninaona malaika wenye panga wakikata kamba kwenye miguu ambayo imeshika watu ikielekea kwenye zile madhabahu za miti, za miti. Tunawatoa kwenye hivyo vituo, malaika anawaondoa sasa.
Kuna watu ambao walitakiwa wawe na vitu vyao binafsi. Yes. Walitakiwa wawe na vitu vyao binafsi na viende juu sana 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 sana, kama ni taasisi, kama ni biashara, lakini walitakiwa waanzishe vitu vyao binafsi, lakini hizo madhabahu zimewakamata, hawana uwezo, wameamua kukaa wengine kwenye ajira, wanajua ndani yao wanatakiwa kutoka, lakini kuna kitu kinawapa hofu. Hizo madhabahu zinasema utoke. Leo hii hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, hizo madhabahu zinakuachia, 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 zinakuachia. Yes, ndo hao, zinakuachia, zinakuachia. Hauwezi kuwa mkubwa hapo ulipo. Hiyo madhabahu inakuachia, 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 unakuachia. Umebeba uwezo wa kuajiri wengine, sio wewe kuajiriwa. Umebeba uwezo wa kuajiri wengine, sio wewe kuajiriwa, sio wewe kuajiriwa, sio wewe kuajiriwa. Umebeba kazi za watu, umebeba ajira za watu. Nenda kwa huo ukuu wako. Haya, toka, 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 toka kwenye hiyo mialoni, toka kwenye hiyo mialoni, hiyo madhabahu ya familia. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, chomoka. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, maana wewe sio mtu mdogo. Wanakuaminisha kwamba huwezi, wanakuletea mawazo huwezi, unadhani ni wewe, kumbe ni hiyo madhabahu inazungumza kichwani kwako, inasema bado muda, bado muda, bado muda. Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka.
Unatoka, unachomolewa, unachomolewa. Kuna watu ni wafanya biashara, lakini mti wa mwaroni umewazuia. Wewe ni mtu wa kushika foreign currency, ni mtu wa kusafiri, ni mtu wa kushika foreign currency. Wewe ni wa kusaini mikataba ya project kubwa. Haya, wachomolewe, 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 wachomolewe. Uwezo ulioko ndani yako, uwezo ulioko ndani yako. Malaika ndio hao, malaika ndio hao, malaika ndio hao. Kuna project zinakusubiria, kuna safari zinakusubiria, na umekuwa unaota unasafiri, unaachwa na ndege. Umekuwa unaota unasafiri, unaachwa na ndege. Umekuwa unaota unasafiri, unaachwa na ndege. Umekuwa unaota uko shule ya msingi, umekuwa unaota uko sekondari, uko chuo. Leo malaika anakuchomoa, anakuchomoa, anakuchomoa. Wewe kama ni chakula tayari umeshaiva, kama ni chakula tayari umeshaiva, ila walikukandamiza hapo kwenye mti wa mwaroni. Toka, malaika anakuondoa, malaika anakuondoa, malaika anakuondoa, malaika anakuondoa, malaika anakuondoa. Ninaona kuna mtu anasaini, alafu mkono wake unaondolewa kwenye kusaini, mkono wake unaondolewa kwenye kusaini, na huyu mtu anaandikia mkono wa kushoto, anaandikia mkono wa kushoto. Haya, malaika anakuchomoa. Wamezuia, wamezuia mkataba wako, wamezuia mkataba wako, wamezuia mkataba wako, wamezuia mkataba wako. Malaika anakuchomoa, malaika anakuchomoa. Neema ulionayo ni kubwa, bidii ulionayo ni kubwa, lakini unatoka kwenye mti wa mwaroni, unatoka kwenye mti wa mwaroni. Waliozuiliwa utayari, waliozuiliwa utayari wa kutoka kwenye miti ya mwaroni watoke sasa. Malaika watoe, malaika shika nyayo za miguu yao, malaika shika visigino, malaika shika visigino, malaika shika visigino, watoke, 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 watoke. Malaika anashika visigino, anashika nyayo za miguu. Enough is enough, enough is enough, enough is enough. Umepepeta ngano vya kutosha, umeishi maisha chini ya kiwango vya kutosha. Chomolewa na malaika, chomolewa na malaika, chomolewa na malaika, chomolewa na malaika.
Yes. Nataka tuwadai watu waliobeba majibu ya wengine. Yamkini hujijui, yamkini hujijui, lakini tutakapokuwa tunaomba ya maombi, kama kuna mtu anatakiwa kuvuka kupitia wewe na wewe umekandamizwa, utashangaa huwezi kukaa tena hapo ulipo. Utashangaa huwezi kukaa tena hapo ulipo. Utashangaa huwezi kukaa hapo ulipo. Kama kuna mtu anategemea kuvuka kwa hatua yako na wewe umekaa, utashangaa huwezi kukaa hapo ulipo. Wewe inamisha kichwa chako alafu tulie kimya. Baba, katika jina la Yesu. Yes. Kuna watu ambao wana majibu ya watu wengine.
Lakini hawajui, wamekaa tu hawajui. Lakini ndani yao Bwana kuna watu hawavuki kwa sababu yao, na madhabahu za familia zao zimewaambia wakae, maana wao ni wa kawaida kabisa. Popote walipo, kuanzia humu ndani mpaka kule nje, yeyote anayedaiwa na jibu lolote, hata kama ni jibu la mtu mmoja, watu 10, watu 100, haya malaika wote walipo hawa watu watolewe huko waliko, watolewe huko waliko, watolewe huko waliko, watolewe waliko. Mwenye kila jibu, mwenye kila jibu, mwenye kila jibu la mtu, mwenye kila jibu la mtu, hata kama yuko online, umebeba jibu, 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 jibu lolote, tunakudai sasa, tunakudai sasa, tunakudai sasa. Popote ulipo kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, ninakufuata huko uliko, kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, tunakudai, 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 tunakudai.
Jibu, wenye majibu, wenye majibu, lakini wamewekewa giza hawaonekani. Wenye majibu lakini wamewekewa giza, wenye majibu lakini wamewekewa giza. Kama vile wakati wa giza taa huwashwa, mwangaza hutokea, malaika achilia nuru juu yao, watoke, watoke. Malaika achia nuru, malaika achia nuru, achia mwangaza, achia mwangaza, achia mwangaza, achia mwangaza. Wako wapi wale wakina mama ambayo matumbo yao ya uzazi yamebeba majibu? Wako wapi wakina Mariamu waliobeba majibu ya dunia, majibu ya dunia? Wako wapi ambao hawajaolewa mpaka leo kwa sababu tu majibu yaliyoko ndani yao yasiweze kutoka? Wako wapi ambao hawajazaa, hawajaolewa, hawajazaa, wamezuiliwa majibu yasitoke, wamezuiliwa majibu yasitoke? Watoke kwenye miaroni, watoke kwenye miaroni, watoke kwenye miaroni, watoke kwenye miaroni. Kuna watu hawajaolewa kwa sababu adui anajua, madhabahu inajua, ukiolewa, ukizaa, majibu uliyoyabeba kwenye tumbo lako la uzazi, majibu yaliyobebwa kwenye tumbo lako la uzazi yatabadilisha nchi, yatabadilisha familia, yatabadilisha eneo lioko. Ninawachomoa hao, nawachomoa kwenye engo ya ndoa na uzao, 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 kuanzia ndani mpaka nje, kuanzia ndani mpaka nje, kuanzia ndani mpaka nje, mpaka walioko online tunawachomoa. Wengine miti yao ya miaroni imewekwa kwenye bahari, imewekwa kwenye bahari, imewekwa kwenye bahari, imewekwa pembeni ya bahari, imewekwa pembeni. Damu ya Yesu na malaika, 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 malaika wa vita, malaika wa vita mliokwisha fika kwenye anga ya walikotokea, kwenye asili ya kuzaliwa, wachomoeni hao, wachomolewe. Dunia inawasubiria, Tanzania inawasubiria, Tanzania inawasubiria. Majibu yako yanasubiriwa, yanasubiriwa na familia yako, yanasubiriwa na nchi yako, yanasubiriwa na kitongoji, yanasubiriwa na asili ulikotokea. Damu ya Yesu, orabashata, malaika wawachomoe, malaika wawachomoe, malaika wawachomoe, malaika, malaika, malaika.
Yes. Kuna watu ambao walitakiwa walete majibu ya familia kwenye uchumi. Wao ni malango ya uchumi kwenye familia. Walitakiwa wafanikiwe kwa ajili ya familia zao. Mungu akiangalia familia anawaangalia wao. Akiangalia ukoo anawaangalia wao. Lakini bado wanapepeta ngano. Bado wanapepeta ngano. Lakini ndo Mungu amewadesign. Wenyewe ni malango ya uchumi. Wenyewe ni malango ya uchumi kwenye familia. Yes, unaenda kutoka na wewe sasa. Unaenda kutoka na wewe sasa. Wewe ambao prosperity imewekwa kwenye paji la uso wako. Wewe ambao mafanikio yako kwenye paji la uso wako, unatakiwa kuyaleta kwenye familia. Yes! Wewe ambaye umebeba familia, umebeba majibu ya uchumi wa familia, na paji lako la uso limeandikwa mafanikio, mafanikio, mafanikio. Ulipokalishwa, ulipokalishwa, haya toka hapo, toka hapo, utembee kwa uwezo wako. Toka hapo ulipo, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Wewe unatakiwa kubadilisha uchumi, uchumi kwenye familia. Gideon alibadilisha uchumi kwenye familia yao. Unatakiwa kubadilisha kwenye familia yako. Haya,
Popote ulipokatishwa, popote ulipokatishwa, popote ulipokatishwa, Yesu ndo wewe, Yesu ndo wewe, Yesu ndo wewe, Yesu ndo wewe. Haya toka hapo, haya toka hapo, haya toka hapo. Kwenye huo mwaloni sio sehemu yako, kwenye huo mwaloni sio sehemu yako. Haya toka, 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 toka. Hiyo biashara inakusubiri. Haya toka, hiyo nafasi ya kazi inakusubiri. Reke kokoko. Haya toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Wale ambao wanatokea kwenye nyumba za kichifu, wanaotokea kwenye familia za kichifu, wanaotokea kwenye familia za kichifu ambako kanuni inafanya kazi, wanaotokea kwenye familia za kichifu ambako anayeokoka haruhusiwi kutoa majibu, anayeokoka maiki niwekewe juu haraka. Wale ambao wanatokea familia za kichifu, wanaotokea familia za kichifu, wanaotokea familia za kichifu, wanaotokea familia za kichifu, nyumba za kichifu, nyumba za kichifu, wale wanaotokea nyumba za kichifu, wanaotokea nyumba za kichifu, wale wanaotokea kwenye nyumba za kichifu, machifu huenda kwa kanuni, huenda kwa sheria. Wanaotokea kwenye hizo nyumba za machifu ambako waliookoka hawatakiwi kuwa na mafanikio, hawatakiwi kuwa na mafanikio, hawatakiwi kupanda, hawatakiwi kupanda, hawatakiwi kupanda, hawatakiwi kuinuka, hawatakiwi kuinuka, hawatakiwi kuinuka. Malaika, malaika, nenda kwenye mwaroni wa nyumba za kichifu, nenda kwenye mwaroni wa nyumba za kichifu, nyumba za kichifu, yawe ni mavazi uliovalishwa, yawe ni mavazi uliovalishwa, ukawekewa kiti kwenye mti wa mwaroni. Malaika nakiondoa iko kiti, malaika naiondoa hiyo nafasi, malaika naiondoa hiyo nafasi, malaika naiondoa hiyo nafasi, malaika naiondoa hiyo nafasi. Unatoka, unatoka. Wale wenye majibu ya fedha, wale ambao makapu yao ya fedha, gara zao za fedha, gara zao za fedha, gara zao za fedha hazitakiwi kupungua, akiba hazitakiwi kutokuwepo, akiba hazitakiwi kupungua, lakini wamekandamizwa hapo kwa mifumo ya kichifu, wamekandamizwa hapo, wanatoka, wanatoka. Malaika wachomoe.
Tumalize na international. Watu ambao wamekuwa design kwenda kimataifa. Yes, unaona? Si unaona hao? Si unaona hao? Kuna watu wao wasipotoka familia haichomoki, familia haisafiri, lakini wamekuwa design kwa ajili ya kimataifa, sio taifa, kwa ajili ya kimataifa. Kuna kina Yefta, kina Yefta walidesigniwa kwa ajili ya kimataifa, kwa ajili ya kimataifa. Yes, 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 yes. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Ambao Tanzania sio destiny yao. Tanzania sio destiny yao. Tanzania sio destiny yao. Lakini wamezuiliwa wasitoke, wamezuiliwa wasitoke, wasitoke, wasitoke. Haya, haya, haya. Ninawatoa hao wa kimataifa, hao wa kimataifa, hao wa kimataifa. Hata kama ni watumishi, hata kama ni watumishi wa Mungu, lakini kwenye level ya kimataifa, lakini madhabahu zimesema hawatoki. Haya, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, asi malaika wanaofuata huko uliko, kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, kwenye hiyo madhabahu ya nyumbani, kwenye hiyo madhabahu ya nyumbani, au malaika wanafika, au malaika wanafika, au malaika wanafika. You are international, you are international, you are international, you are international. Ninakuita Jefta, ninakuita Jefta, ninakuita Yefta, ninakuita Yefta, ninakuita Yefta. Hata kama bado ni baradhuli sasa, lakini wewe ni wa kimataifa, lakini wewe ni wa kimataifa. Popote Yefta, popote Yefta, popote Yefta ulipowekwa, popote ulipowekwa, Yefta kwenye biashara, Yefta kwenye siasa, Yefta kwenye utumishi, popote Yefta ulipo, popote Yefta ulipo, popote Yefta ulipo, yote Yefta ulipo.
Popote Yefta ulipo, walikukataa, walikukataa, lakini majibu yako kwako. Waliokataliwa kwenye biashara, waliokataliwa, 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 walioumizwa, walioumizwa wakafukuzwa, waliofukuzwa, waliofukuzwa, warudi, warudi, warudishwe, warudishwe, warudishwe. Mazingira yatengenezeke tena, mazingira ya wadai warudi kwenye maeneo yao yaliyobeba ukuu, maeneo yao. Waliofukuzwa, waliofukatiwa tamaa, Waliotengwa, wakina Yefta, wakina Yefta, wakina Yefta, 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 Yefta. Rudi kwenye location yako, rudi kwenye location yako, rudi kwenye eneo lako, rudi kwenye eneo lako, kwenye siasa, kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye uongozi, kwenye uongozi, kwenye uongozi, kwenye uongozi, kwenye uongozi. Yefta alikuwa kiongozi, Yefta alikuwa kiongozi. Wepa papa shakara teraba sokora teratakaba. Wewe si failure, wewe sio failure, wewe si wa kushindwa kushindwa. Malaika wakurudishe, wakurudishe kwenye location yako, wakurudishe kwenye location yako, uende kwenye hizo nchi. Bendera za hizo nchi zinakusubiri, bendera za hayo mataifa, bendera za hayo mataifa, bendera za hayo mataifa. Pasipoti yako ikagongwe, hizo visa zikagongwe. Hakuna kitakachosababisha ukienda kuomba visa wakakukataria. Hawatakukataria, hawatakukataria. Minzi za kusafiri Yefta zifunguke, zifunguke, zifunguke.
Ukiwa umekaa, nyanyua mkono wako kulia juu, alafu fuatiliza haya maombi. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru, maana kwenye mwaloni sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, na ule uwezo uliouweka ndani yangu ninaenda nao sasa, ninaenda nao sasa, ninaenda nao sasa. Asante Bwana kwa sababu umenitoa, na mimi niko tayari kuitoa familia, kutoa ukoo, kuitoa nchi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote cha giza kilichoniachia kisipate nafasi tena, kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.